أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الإصباح، ديان الدين رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي لا يحتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya jana, darsa ya 9, tulijifunza kuhusu moyo. Moyo ambao kwa baadhi wameita kuwa ni akili, lakini kutokana na ikhtilafu tulizozieleza za kwamba akili ni nini, tulichukulie kwa namna ile ile walioelezea. Tulijifunza kuhusu akili fahamu na akili isiyofahamu. Kwa Kiarabu anasema al-aqlu al-wa'i wal-aqlu al-lawa'i, conscious mind na subconscious mind. Na ni katika masomo muhimu sana katika kufahamu namna ambavyo mtu anakuwa na tabia fulani, anapokea tabia fulani, kisha ile tabia inakuwa ni sehemu katika tabia zake. Tumeona sifa ya akili isiyofahamu haina kuchambua juu linalofaa na lisilofaa, lakini kwa wakati huo huo inaweza kuendesha mwili wa wanadamu, inaweza kuendesha ile akili fahamu. Hili tumelieleza kwa kirefu sana katika darasa yetu iliyopita na mifano mingi. Leo tunataka tujifunze, ikiwa ni siku ya 10 ya darasa, tujifunze juu ya kiungo au kitu kinachoitwa fitra. Fitra. Fitra ni neno ambalo limejaa ndani ya Qur'an, lakini vile vile katika hadithi za Mtume. Na Mungu anathibitisha kwamba yeye katuumba tukiwa na fitra. Sasa hii fitra ni nini? Ndio darasa yetu ya leo. Kwa hivyo katika aya katika surati Rum aya ya 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqim wajhaka lid-din, basi elekeza uso wako kuielekea dini, kwa maana shikamana na dini. Dini iliyokusudiwa kwa taarifu hii ni dini ya Uislamu. Kisha Mungu akasema lidini hanifan, dini ambayo haijaelemea mahala ambapo hakuna haki, bali imeelemea upande wenye haki. Ndio maana ya alhanafia, imeelemea upande wa haki.
Hii dini ni fitratallahi, ni uumbaji wa Mungu, allati fatara nnasa alaiha, ambao kawaumbia watu. Yani kuna uumbaji fulani Mungu kawaumbia watu, lakini huo uumbaji unakwenda sambamba na dini ya Mungu. Nataka kurudia, kuna uumbaji alioumba Mwenyezi Mungu, fitratallahi, kwa maana ya khilqatallahi, khilqatallahi, uumbaji wa Mungu aliyowaumbia watu. Maana yake ni kwamba hii dini ndiyo uumbaji wa Mungu aliyotuumbia. Kwa lugha nyingine, mafunzo ya dini haya ya dini ya Mungu ni sehemu katika udongo aliofinyangia Mwenyezi Mungu maumbile yetu. Nadhani tunaweza tukaelewa. Yale mafunzo yamo ndani ya maumbile yetu aliyotuumbia Mwenyezi Mungu. Tunahitajika kidogo tuwe makini. Kisha Mungu anasema la tabdila li khalqillahi, hakuna kubadilika katika uumbaji wa Mungu. Vile alivyoweka ndivyo itakavyokuwa. Katufinyangia yale mafunzo kuwa yanakwenda sambamba na dini ya Mungu. Ile dini ya Mungu inakwenda sambamba na maumbile yetu, namna tulivyoumbwa sisi. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawa sawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Tunajifunza kuhusu fitra. Hadithi ya Mtume katika kitabu cha Usulul Kafi, na inapokelewa vile vile kwa Waislamu wote. Hadithi inasema hivi, inasema ma min mauludin, hakuna yoyote yule katika wanadamu atakayezaliwa, wulida, aliyezaliwa, illa ala alfitrati, illa atakuwa amezaliwa katika hiyo fitra, katika hayo maumbile ya Mungu. Hakuna atakayezaliwa katika viumbe wanadamu ila atakuwa amezaliwa katika fitra, katika hayo maumbile. Maumbile yenyewe tumesema lazima yaende sambamba na nini? Na mafunzo ya dini, kwa sababu ukitizama aya ile inaunganisha baina ya fitra na dini. Kisha anasema katika hadithi, fa abawahu, basi wale wazazi wawili wa mtoto aliyezaliwa yuhawidanihi, ndio wanaweza kumtia katika akida ya Kiyahudi, au yunasiranihi, au wakamtia katika akida ya Kinasara, au yumajisanihi, au wakamtia katika akida ya Kimajusi. Mpaka hapo tuko sawa sawa? Sasa huu ni mukaddima, tunataka tuelewe maana ya fitra. Narudia kwamba fitra ni uumbaji wa asili wa Mungu. Katuumba sisi wanadamu katika maumbile ambayo hayabishani na mafunzo ya kidini aliyoyaleta. Kwa hivyo yale mafunzo ya dini ya Mungu yanakwenda sambamba na maumbile yetu, hayakataani. Nini maana ya fitra? Hili neno limetumika sana kwenye Qur'ani kwa maana ya kilugha na kwa maana ya kiistilahi, na nyinyi nyote mnafahamu neno fatara, fatiru, fatara, fatiru, fitra limetumika ndani ya Qur'ani. Hata sura, tuna sura inaitwa suratu Fatir, inaitwa suratu Fatir katika sura za Qur'ani. Mfano wa aya ni ile aya inayosema alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula, mpaka mwisho wa aya. Aya inasema alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi. Maana yake nini? Kuhimidiwa ni kwake peke yake Mwenyezi Mungu ambaye ni nani? Fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula, yule ambaye fatiri ameumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo maana ya fatiri ni khaliq, lakini sio khaliqi bidhabt. Ni sawa kusema fatiri samawati, maana yake khaliqi as-samawati, aliyeumba mbingu na ardhi.
Na akawafanya malaika kuwa ni mitume pia. Fatir ameumba, lakini Kiswahili sahihi cha kufasiri neno hili ni kusema aliyeanzisha kuumba, aliyeanzisha uumbaji. Kwa hivyo ni kuumba, lakini si kila kuumba, bali ni kuumba kule kwa kwanza kabisa, kuanzisha uumbaji. Tuko pamoja mpaka hiyo? Ndio tafsiri sahihi. Aya nyingine ni hiyo tuloisoma, inni wajjahtu wajhi. Iko aya inasema lilladhi fatara samawati wal ardh. Lilladhi fatara ay khalaqa samawati, nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye ameanzisha kuumba. Kwa hivyo sio kuumba tu, ni kuanzisha kitu hakikwepo kwa mara ya kwanza ukakianzisha, ni uumbaji kwa mara ya kwanza. Tuko pamoja? Kwa hivyo kunahusisha ubunifu. Maana mimi na wewe tukifanya jambo hatuumbi, tunachukua vilivyoumbwa ili tutengeneze kitu kipya. Na khalaqa ukilitizama kwa katika Qur'an utaliona kwenye kisa cha Nabii Isa, inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Akhluqu lakum min at-tini. Lakini fatara lazima uwe umeanzisha mwanzoni kabisa. Mwanadamu leo hii atatafuta maumbo ya Mungu na yeye atengeneze viumbe vyake. Akitaka kutengeneza ndege, akitaka kutengeneza gari, akitaka kutengeneza chochote tunachokitengeneza, tunaiga maumbo aliyoyaumba Mungu. Huo ndio ukweli. Hakuna kitu anachokitengeneza mwanadamu ila anaiga maumbo, gari, ndege na vingine vyote, kwa sababu kichwani, katika subconscious mind yake ana maumbo mengi ya Mungu. Kwa hivyo kutengeneza umbo ni rahisi. Nadhani tunaelewana hapa. Sasa hili neno fatara sote tunalijua, na hasa katika mwezi wa Ramadhani. Maana sisi mwezi wa Ramadhani kuna kufuturu na kuna futari. Waswahili tunasema futari, eh? Na Kiarabu inasema iftaru, eh? Iftaru saim ni kumfuturisha aliyefunga. Lakini kwa nini imeitwa kwamba ni futari? Fatara yafturu, kwa sababu ndio chakula cha kwanza unachokianza baada ya kuwa ulijizuia kwa muda mrefu kula. Kwa hiyo futari ni kile chakula cha kwanza unachokianza kukila baada ya kuwa ulijizuia kwa muda mrefu kula, masaa kadhaa, 12, 13, 14, inategemea. Katika eneo la ukanda wa ikweta huku takriban ni nusu kwa nusu, usiku na mchana vinatofautiana kidogo sana, sio? Maeneo ya karibu na ikweta. Maeneo mengine mchana ni mrefu zaidi, usiku mfupi, au kinyume chake. Kwa hiyo kuna watu mchana unaweza ukawa saumu yao miaka 10 nani masaa 14 kwa mfano. Sisi takriban 12, 13 kwa sababu ya eneo letu kijiografia. Lakini kile unachoanza kukila mwanzoni kabisa kinaitwa nini? Iftar. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Alafu kuna zakatul fitri, kwamba ni zaka inayotolewa mwanzoni hasa wa kufungua mwezi. Yaani sisi tumeshaanza sasa, tunaingia mwezi wa kufungua. Mwezi wa kunini? Kuna mwezi wa kufunga na mwezi wa kufungua. Tukiingia mwezi wa kufungua, ile siku ya kwanza inaitwa Idul Fitri na zaka yake inaitwa zakatul fitri, na unatakiwa uitoe mapema, tena uitenge pakie mwezi tu ukiandama, mwanzoni kabisa. Ndio hukumu za kisheria za Kiislamu, sio? Na unatakiwa uitoe kabla salatul Eid. Ukiitoa baada ya salatul Eid, iwe ulishaitenga kabla ya salatul Eid, ili kurahisishia Waislamu wana usitoke mbio mbio kwenda kutafuta watu. Sheria inasema kwamba itenge kabisa. Kwa hiyo utengaji ndio mwanzo wa kuitoa. Unapoitenga ndio mwanzo wa kuitoa zakatul fitr. Ukishasali tu ikabidhi kwa muhusika. Kwa hivyo imeitwa kuwa nini? Zakatul fitri. Na Ile sikukuu imeitwa kuwa ni Idul Fitri kwa maana hiyo. Sasa kuna maneno ambayo lazima tuyajue vizuri huko tunapokwenda. Leo ni siku ya 10. Huko tunapokwenda tushatoka jikoni tunaelekea sebleni. Hatujakaa bado kitako, sio? Lakini kuna mambo lazima tuyajue zaidi, maneno. Kwa mfano neno fitra tunatakiwa tulijue kama tulivyolijua kiasi fulani, sio? Lakini kuna neno, manake Kiswahili chake tuliite fitra ni maumbile. Mimi nataka kuiita fitra ni maumbile, kwa sababu kuna watu nature wanaita maumbile. Lakini nataka tutofautishe baina ya neno la Kiingereza nature tuliite asili, alafu fitra tuiite kuwa ni maumbile. Ndipo tutakapoelewana, sio? Kwa hiyo tutaona huko mbeleni kuna tofauti baina ya nature na fitra, na kuna maeneo ya kusoma tuweze kuona kimalezi nature nini na fitra ni nini. Sasa nature tuiite asili, fitra tuiite nini? Maumbile. Maumbile ulioumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika baadhi ya kamusi kuna vitu havieleweki. Utaona Kiingereza fitra umeita kwamba ni kwa maana ya alghariza. Alghariza ni kitu kingine tutakielezea wakati wake. Ni kama vile silika. Silika ndio alghariza. Lakini wakati mwingine fitra wameita kuwa ni ghariza, instinct. Instinct Kiingereza ni alghariza, sio fitra. Kwa hiyo tusafiri na maneno mawili, asili, maumbile. Mwenye kitabu cha At-Tiflu Baina Alwirathati Wat-Tarbiya, Al-Allama Muhammad Taqi Falsafi, anasema fitra ni hii: alquwwatu almudrikatu albatiniyatu allati tumayyizu alkhaira min ash-sharri. Allama Falsafi yeye anasema fitra, hayo maumbile aliyoumbiwa mwanadamu ni zile nguvu zilizojificha za ndani ambazo zinamtofautishia mwanadamu baina ya kheri na shari. Ana nguvu ndani ambazo zinamsaidia kutofautisha baina ya kheri na shari, ziko ndani, hazipati nje, yani yeye mwenyewe kaumbiwa. Maana yake tumeelewa, sio? Yani kila mwanadamu ndani ana sifa ya kuweza kutambua jambo la kheri na la shari. Sasa maulama wanasema kwamba kuna katika fitra ziko za namna mbili. Kwanza kuna fitra ambayo inaitwa alwujdanu tauhidi, yani zinazokufanya wewe umtambue Mungu. Alafu kuna alwujdanu akhlaqi, zinazokufanya wewe utambue kuwepo kwa maadili, tabia njema. Yani kwa lugha nyingine, kimaumbile sisi tumeumbwa, tumefinyangwa na udongo unaotusaidia kumtambua Mungu. Hata kama hujaletewa mitume, kuna msukumo wa kumtambua nani? Mungu ndani yetu. Na mkitaka mifano, hatutaki kuchukua mifano mingi, lakini nyie wenyewe mnafahamu Firaun aliyosema yeye ni Mungu, baadaye mambo yalipokuwa mabaya alitamka, sio? Yani kuna wakati mwanadamu anamuona Mungu, na hasa akipatwa na dharba fulani fulani, ile fitra ya kumtambua Mungu, alwujdanu at-tauhidi, inaibuka. Ndio baadhi ya ulama wamesema Qur'ani imeitwa kuwa ni adhikru. Moja katika majina ya Qur'ani ni ukumbusho, na mtu hukumbushwa kitu ambacho anacho tangu hapo anakijua. Baadhi ya ulama wanasema kwa nini Qur'ani imeitwa ukumbusho na mtume akaitwa ni mudhakkir? Fadhakkir innama anta mudhakkir, wewe ni mkumbushaji, na kitabu chenyewe hichi ni ukumbusho, kwa sababu mwanadamu kaumbiwa hayo, anayo, anahitajia wa kumkumbusha, kumkumbusha, kumtambua Mungu. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Tusikilize hii hadithi.
Hadithi ya al-Imamu Sadiq alayhi salam. Alikuja mtu kwa al-Imamu Sadiq akamwambia, yabna Rasulillah, ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala Allahi mahu, nidulishe Mungu ni nani, niambie Mungu ni nani. Pengine alikuwa haamini Mungu. Kisha akasema faqad akthara alayya mujadiluna wa hayyaruni, watu wenye kujadili kwamba Mungu nani wamekuwa ni wengi na wamenitia tahayuri, wamenifanya ni tahayari, sijui niamini hili, sijui niamini lile. Faqala lahu Imam Sadiq akamwambia bwana yule, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hal rakibta safinata qat, ulishawahi kupanda jahazi wewe? Qala na'am, ndio mimi nilishawahi kupanda jahazi. Qala fahal kusira bika haythu la safinata tunjika, je, mbao za jahazi ziliwahi kuvunjika katika wakati ambapo huna jahazi lingine la kukuokoa? Maanake jahazi lina mbao, sio? Zile mbao ziliwahi kuvunjika wewe ukiwa safarini, alafu hakuna jahazi lingine la kukuokoa. Wala sibahata tughnik, wala hakuna kuogelea kutaka kusaidia wewe. Yani huwezi kuogelea na jahazi limevunjika. Kwa lugha nyingine mauti unayaona, sio? Maana mtu asiyejua kuogelea, hasa mtu wa bara, ukimtupa yeye kwenye maji na shilingi, yeye anafika chini kabla ya shilingi. Hajui kuogelea, sio? Sasa hali yako ni hiyo. Hali yako ni hii. Ilishawahi kupata hali hiyo? Qala na'am. Qala fahal ta'allaqa qalbuka hunalika anna shay'an min al-ashya'i qadirun ala an yukhlisuka min wartatik, je, moyo wako uliwahi kushikamana na kitu wakati huo kwamba pamoja na kuwa hali ni hii, lakini kuna kitu kinaweza kikanisaidia, matumaini tu ya kwamba naweza kupata msaada? Uliwahi kuhisi hivyo kwamba linaweza likatokea lolote lile nikasaidika? Qala na'am, akasema ndivyo. Qala Sadiq alayhi salam, Imam Sadiq akamwambia fadhalika shay'u huwa Allahul qadiru, hicho kitu ulichokifikiria kinaweza kukusaidia ukajenga matumaini, ndio Mungu mweza. Alal injai haithu la manja, anaweza kukuokoa mahala ambapo hakuna uokozi. Wa alal ighathati haithu la mughitha, na anaweza kukuvua katika tatizo lile wakati ambapo hakuna wa kukusaidia. Sasa Firauni alipitia hali hiyo. Mungu anasema katika surati Yunus aya 90, wajawazna bibani Israila albahra, tukawavusha bani Israili bahari, wakavuka na Musa mpaka wakaenda nchi kavu. Faatba'ahum Firaunu wa junuduhu baghyan wa adwa, Firauni na jeshi lake wakawafuata bani Israili kwa uadui na chuki. Hatta idha adrakahu algharqu, mpaka alipoanza kuzama. Nani huyo? Firauni. Qala amantu, akasema Firauni yule aliyosema ana rabbukumul a'la, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yule ambaye walomwamini banu Israil, na mimi namwamini huyo, mpaka mwisho wa aya. Sasa na sisi ndivyo tulivyokuwa, kwa sababu sisi tunamwamini Mungu alhamdulillah, lakini tukipatwa na matatizo ya kisawasawa tunamsogelea zaidi kuliko kabla ya tatizo. Si ndio hivyo jamaa? Ukipatwa na tatizo kisawasawa, wakati ule Mungu unamkumbuka kisawasawa, kuna energy unaipata hata hukutarajia kama unaweza. Ile salatu layl unaiona ni ngumu, wakati ule itakuwa rahisi. Kuhifadhi Qur'an unaona mkugumu, wakati huo utahifadhi. Ndio niliwahi kusema hapa wakati fulani, Mungu atuepushe mbali, mtu kafungwa Muislamu miaka 10, akaambiwa kwamba bwana, kwa tatizo hili la kufungwa bwana si tatizo dogo, ukaambiwa bwana, ukihifadhi Qur'ani hata kama kesho utatoka. Haya, Wewe makhariji al-huruf utayaweza mara moja na utahifadhi sijui muda gani jamaa, sijui bwana, mwaka utafika. Kwa hivyo Qur'ani inahifadhika chini ya mwaka, eh? Haya, mbona uhifadhi sasa hivi? Kwa sababu hayajakufika, sio? Kwa hivyo ukifikwa na tatizo kisawasawa, hata wewe mwenye imani ya Mungu, imani yako inakuwa zaidi. Umeelewana mpaka hapo? Imani inakuwa zaidi. Mungu anasema ulaika alladhina ishtarau alhayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al'adhabu wala hum yunsarun. Hii ni aya nyingine ambayo Sheikh Sha'rawi anasema hivi, nini maana ya wale walionunua maisha ya duniani kwa akhera? Kwa sababu maana ya kununua ni wewe kutoa alafu na kupokea, sio? Sasa kama wamenunua wao, wametoa nini? Ishtarau dhalalata bil huda. Sasa wewe umekataa uongofu, umetoa nini wewe? Wanasema kwamba huda anayo tangu asli huyu mwanadamu. Sio kama tunaelewana? Ile hidaya Mungu anayo, kinachotakiwa uifuate tu. Kwa hivyo kununua upotovu kwa thamani ya ujinga ni kule kuwa una fitra yako ya asli ulioumbiwa na Mungu ni uongofu, ukaiacha ukaenda ukafata potevu. Sasa hiyo ni fitra katika mambo ya tauhidi, kumtambua Mungu. Fitra namba mbili ni katika mambo ya maadili, yani kutambua maadili mazuri. Umeumbiwa hilo. Sasa ukisoma Qur'ani kwa mujibu wa ulamai akiwemo Allama Muhammad Taqi Maarifa, yeye anasema ile fitra ya Mungu ya kujua kheri na shari iko wapi kwa mwanadamu? Je, ni kiungo kingine kipya? Tabani sio kiungo. Lakini hii fitra iko wapi? Ash-Shahid Al-Mutahhari yeye anasema kwamba fitra iliyokusudiwa ni ile ilhamu. Ilhamu si tumesoma an-nafsul mulhama faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Wa mwanadamu ana ilhamu ya kujua maovu na mema. Kwa lugha nyingine, fitra iko kwenye nafsi. Iko kwenye nini? An-nafs, an-nafsul mulhama. Kwa maana nafsi za wanadamu zimepewa uwezo wa kutambua kheri na shari. Hiyo ndo fitra. Sheikh Muhammad Taqi Falsafi anataja maeneo ambayo tunayajua sisi sote ambayo ndio kuna fitra. Anazungumza kuhusu nafsu allawama, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi allawama. Anasema kwa nini nafsi inajilaumu? Unajuta kwa nini umefanya jambo fulani. Kwa nini? Ni kwa sababu una fitra ndani yako, una maumbile ndani yako ambayo yanapenda mambo ya kheri. Tena hili limefanyiwa utafiti mwingi sana. Kwa anayetaka akasome kitabu cha Mujtaba Musa Wilari, nadhani kule chuoni ABC kipo kitabu hiki kuhusu masala ya akhlaqi na masala ya ustaarabu. Anatoa maelezo mengi ya kiutafiti kwamba hata yule mlevi unayemuona anakaa kwenye viti virefu akalewa, huwa akirudi nyumbani kuna kengele fulani inapiga ya kujuta kwamba kwa nini, kwa nini. Hata mvuta sigara kuna kitu fulani kinagonga ndani kwamba iko siku nitaacha, kwa nini naendelea kuvuta sigara? Mla mirungi na mwenye kufanya lolote lile ambalo haliko sawa sawa, kuna kengele fulani inamgongea tu. Tatizo la shetani ni tabia yake ni kuchelewesha mambo, eh? Ukishaanza kusema kesho, kesho huwa haifiki, kwa sababu ukifika kesho, kesho bado itakuja, sio? Na ndio maana katika saikolojia tumesoma jana kwamba usikubali kila mara kusema kesho. Kwa sababu gani? Ile akili isiyofahamu inapokea neno kesho na kwake linabaki kuwa ni kesho, inabaki kuwa ni kesho. Kwa yule aliyehudhuria darasa la jana ataelewa tunachokisema. Ile akili isiyofahamu, unconscious mind, kesho kwake ni kesho, na kesho ikifika, kesho bado inabaki kuwa kesho. Kwa hivyo kuna kuahirisha mambo, huwezi kufanya. Kwa hivyo unapotaka kubadilika, anzia wakati ule ule.
Usiahirishe. Sasa Mungu anasema la uqsimu bin nafsi allawama. Kwa hivyo mwanadamu anapojilaumu ni kwa sababu mwanadamu yule ana fitra, ana maumbile ya asili yenye kupenda khairi. Sasa Said Mujtaba Musa Wilari anatoa mifano mingi ya kina Jean Jacques Rousseau na wengine kueleza kwamba mwanadamu hata muovu hukaa akajilaumu kwa nini habadiliki. Sasa ukishaingia uraibu yoyote yule mwenye addiction, ndugu zangu, huwa nafsi yake inamwambia acha, akili yake inamwambia acha, nafsi yenye kuamrisha maovu inamkokota. Jamani, hili jambo halihitaji kutoa mifano mingi. Wewe unakatabia fulani unakachukia kakwako, ni kweli si kweli? Katika sisi kila mmoja ana tabia fulani fulani yeye mwenyewe anazichukia, lakini kila mara anaendelea kuzifanya, japo anazichukia lakini anaendelea kuzifanya. Kule kuzichukia zile tabia ndio fitra yenyewe, kuendelea kuzifanya ni nafsu al-ammaratu bisui, kwamba inaendelea tena al-ammara inasisitiza kuamrisha maovu, haikomi. Na tukasema jana kwamba kila utakapoendelea kuilazimisha tabia mpya, ile subconscious mind ikipokea kitu kipya itafuta faili la zamani, utabadilika. Tuko pamoja mpaka hapo bwana? Kwa hivyo hiyo fitra inapatikana kwenye an-nafsu allawama, lakini vile vile fitra inapatikana kwenye nini? An-nafsul almulhama. Maana ya almulhama, iliyopewa ilhamu. Faalhamaha fujuraha wa taqwa. Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu kaiumba nafsi akaifundisha kujua maovu na mema. Kwa hiyo inajua kwamba hili ni jema na hili ni ovu. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Sasa suali ni kwamba jana tumesoma aya inayosema hivi: wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mungu kakutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Haya, hii fitra inatoka wapi? Sisi tumezaliwa hatujui chochote. Haya, fitra inatoka wapi? Na Mungu akasema waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, kisha akakuwekeeni nyenzo za kupata maarifa. Kwa lugha yetu ya darasa ya jana, milango ya kutengeneza mafaili kwenye al-aqlu allawai, kwenye subconscious mind, kwa sababu kila unachojifunza unapeleka kule kwenye akili isiyofahamu, yanahifadhiwa kule. Ndivyo tulivyosoma jana, sio? Sasa hii fitra mahala pake ni wapi? Na sisi tunazaliwa hatujui chochote. Kwanza tukubaliane kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa amuumbe mwanadamu bila kumsaidia mwanadamu kuongoka. Ni katika lutfi ya Mungu. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu akamwekea kitu kinachomsaidia aongoke. Asipoongoka ni yeye mwenyewe kaamua. Maanake hata magari, kuna gari likisukuma haliwaki, sio? Sasa Mungu anakusukuma, lakini wewe mwenyewe sasa kama ni gari na liwake sasa. Ndio maana mara nyingi Mwenyezi Mungu anapomuongoza mtu hutamani na hupenda kuona jitihada zake katika kulitafuta lile jambo, kisha Mungu anamsindikiza. Sasa fitra ni katika misaada ya Mungu ya kukusaidia wewe umfahamu yeye. Katika misaada ya Mungu kukusaidia wewe kumfahamu. Ni katika misaada ya Mungu ya kukusaidia wewe kufahamu kheri na kufahamu shari. Misaada hii haina ubaguzi. Kullu mauludin yuladu ala fitra, kila anayezaliwa huzaliwa katika fitra. Yani ni kitu ambacho kimo katika maumbile yake. Sasa kuna uwezekano wa kuitumia vizuri ile fitra, kuna uwezekano wa kutumia an-nafsul ammaratu bisui, ile fitra isifanye kazi. Nadhani tumeelewana mpaka hapa. Sasa fitra ni almailu walinjidhabu ila alkhairi, Ni kule kumili na kuvutika katika mambo ya kheri. Jamani, nyie wenyewe mnafahamu kwamba tutakuja kuyaona huko mambo ya kifitra kwa mtoto. Tuchukulie mfano, ni mtoto mdogo umemwona, ukawa unatabasamu mbele yake, unamchekea, unampa hata zawadi kidogo na nini. Yule mtoto anakuwaje? Anavutika na wewe, sio eh? Hata unaweza ukataka kumbeba akamkataa yule aliyembeba wakati ule, akataka umchukue wewe, si ndivyo eh? Kwa sababu gani? Ameona khairi kwako. Kaona nini? Khairi kwako. Na yule anayemtisha akamfanyia vituko vya kumtisha, akitaka kumchukua yule mtoto yuko tayari. Kwa sababu gani? Ameona shari kwake. Kwa hiyo maumbile ya mwanadamu yanavutika katika khairi na hayapendi nini? Shari. Ndio fitra hiyo. Yule mtu unayemuona ana tabia nzuri, wewe mwenyewe unavutika kwake. Na ndio hiyo julibatil qulubu, mioyo imeumbwa katika mazingira ya kupenda yule anayewafanyia ihsani, wema, kwa sababu wema na ihsani ni sehemu katika fitra ya mwanadamu, katika maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo ni al-injidhabu, al-mailu wal-injidhabu ila al-haqi, kumili na kuvutika katika jambo la haki, jambo la kweli, jambo la kimaadili. Sasa ndio maana ulama wanasema kuna alqiyamul insania, kuna maadili ya kibinadamu. Binadamu wote wanakubaliana, wote. Tukimuona mwanadamu hayakubali, tunamtia walakin kwamba ana kasoro gani. Hata muovu hupenda kujinaki na wema, hupenda kujisifu kwa wema, kwa sababu wema ndio maumbile yetu. Mtu muovu lakini anapenda kujisifu mambo ya mema, ya kheri. Mimi bwana natoa bwana wakati mwingine, mimi bwana huyu hivi, mimi bwana hivi, kwa sababu ni mambo ya kheri. Hata jambazi, kwa sababu kumuita mtu jambazi ni kumtukana, sio? Kwa sababu ile sifa si nzuri, pia na yeye anataka jamii muone kuwa ni mtu mzuri. Sasa nataka tumzungumze mtu mmoja kidogo hapa, atatuhusu mbeleni huko sana. Tumesema tuna darsa inayohusu nadharia na falsafa na mitazamo kuhusu malezi. Kuna mtu anaitwa Sigmund Jacob Freud. Hatuna budi tumsome huyu mtu. Leo tutadokeza kidogo katika masala haya darsa ya leo. Huyu mzungu yeye anaamini kwamba mwanadamu hazaliwi na fitra. Hazaliwi na fitra. Yani hana maumbile ya asili ya kutambua wema na haki. Hana hayo. Anayapata wapi? Anayapata kwenye jamii. Jamii ndio inamvalisha miwani kuona vile. Nani huyu? Sigmund Freud. Huyu ni mtu wa Austria, moja katika nchi za wazungu. Lakini si mtu mdogo huyu, kwa maana ya kwamba ushawishi wake katika dunia ni mkubwa. Ukitaka sayansi ya malezi lazima umsome yeye na sampuli yake. Taban, ukisoma historia yake utagundua ni katika wale watu waliotengenezwa wakapikwa ili dunia iwakumbatie, alafu baadaye wanapotosha. Huyu bwana haamini kwamba mwanadamu kiasli anaumbwa na fitra, ana maumbile ya asili ya kutambua kheri na shari na kupenda kheri, na mfano wake wako wengi. Lakini wako wazungu kama Mfaransa huyo Jean Jacques Rousseau, yeye anatambua kwamba mwanadamu anao fitra, ana maumbile ya asili. Tena anasema hivi, mwanadamu haitoshi akili tu imsaidie kumtambua Mungu, kuna maumbile ya ndani yanayomsaidia kutambua kuwepo kwa Mungu. Sasa huyu bwana ana vituko vingi. Amezaliwa mwaka 1856, amekufa mwaka 1939, mwanzoni kabisa mwa vita kuu ya pili ndo alikufa huyu bwana. Anaitwa hivi, wataalamu wanamuita the father of modern psychology. Yeye ndio baba wa saikolojia ya kisasa. Ukisikia wale watu wanatibiwa kisaikolojia, anawekwa mbele, anahojiwa maswali, alafu anatibiwa, yeye ndio father wa matibabu hayo. Yeye ni mwanzilishi wa matibabu ya kisaikolojia. Wanajua watu mambo ya counseling, sio?
Unamsikiliza mtu matatizo yake nini, kisha unamtibu kwa maelezo, kama ana depression na mengine. Huyu bwana ndio ana mchango mkubwa sana katika masala haya ya saikolojia ya kisasa. Lakini anaamini kuhusu saikolojia ya ajabu inaitwa psychosexual theory. Anaamini kwamba tabia za mwanadamu yoyote yule zinasukumwa na zinasababishwa na msukumo wa kijinsia. Yaani mwanadamu ndani ana msukumo wa kingono, labda mtaelewa namna hiyo. Ana msukumo wa kingono. Ule msukumo wa kingono ndio unaoathiri tabia za mwanadamu katika uchumi, katika siasa, katika kila kitu. Fikra yake hii ilitokana na kwamba siku moja akiingia hospitali akamsikia mwalimu wake anamtibu mtu, profesa mmoja anamtibu mtu, mwanamama mmoja, akamwambia yule mama, haya matatizo yako yote yametokana na mapenzi. Taban sisi tunakubali kwamba mapenzi yanaweza kumtia mtu maradhi, kwa sababu Sigmund Freud anaamini kwamba maradhi ya kisaikolojia yanaweza kusababisha maradhi ya mwili, na hili ni jambo la kweli. Ukiwa na mawazo sana, kichwa kinaweza kauma, sio? Wale watu ambao wanasonona, anaweza kufikia mahali mpaka akasikia kizunguzungu, akajisikia vibaya, katapika, akaumwa mpaka akaparalyze. Naam, depression inapeleka mahala mpaka mtu anaparalyze, anakufa upande mmoja wa mwili wake au sehemu ya mwili wake, sio? Kwa sababu ufanyaji kazi wa mwili unabadilika. Lile jambo la formula na kubalance, kunakuwa hakuna balance kwenye mwili wake, kemikali zinazalika kinyume na taratibu, kwa sababu anapata mishtuko kila mara, ana anxiety, wasiwasi wa kila mara, moyo mapigo yake haendi sawa sawa. Anaweza mtu yule akapatwa na kupooza, sio? Kwa hiyo tunakubaliana sote kwamba maradhi ya kisaikolojia yanaweza kusababisha maradhi ya mwili, na tunaliona kila siku majumbani mwetu, wako watu walio paralyze, sio? Wamepooza. Sasa yeye anaamini hivyo na ni kweli. Lakini hili la kuzungumza kwamba mambo ya ngono na jinsia ni msukumo uliokuwepo kwa mwanadamu unaoathiri tabia zake, tabia zote unazozijua. Sasa kweli inawezekana mtu kampenda mtu alipoambiwa kwamba bwana, mimi sitoolewa na wewe bwana, akaugua. Inawezekana, sio? Lakini kusema maradhi yote yanahusu masala ya ngono ni mtihani. Sasa aliposikia mwalimu wake anamwambia yule mgonjwa kwamba wewe hali yako ulioipata hii ni matatizo ya kisaikolojia yametokana na mapenzi, akasema acha nifanye research kwenye mambo ya mapenzi. Tukija kusoma hatua anazopitia mwanadamu kimalezi kuanzia akiwa mtoto, tutataja hatua alizozitaja na yeye huyu. Tutaangalia hatua za Qur'ani, hatua za Mtume Sayyidina Ali alivyosema yarhamukallah. Tutaona vile vile maimamu Ahlul Bait, tutaona kina Jean Jacques Rousseau, tutaona kina PJ, hao wote tumewataja, tutakuja kuelezea kila mmoja anasemaje. Na huyu tutamzungumza, lakini ya kwake yana vituko zaidi. Hatua ya kwanza inaitwa oro, naone kinywa, mdomo. Hatua ya pili ameita sehemu ya maungo ya mwanamke, ndio jina alolipa, yani ule utupu wa mwanamke. Hatua ya tatu alqadhib, ni ule utupu wa mwanaume. Alafu kuna ya nne na ya tano, sasa hatuzisomi sasa hivi. Lakini anataka kutuambia kwamba hata mtoto anaponyonya na kila kitu anakichukua anapeleka mdomoni, yule ambaye yuko ana umri 0 mpaka mwaka, ni kwa sababu ya mvuto wa kijinsia. Ile tabia inatokana na mvuto wa kijinsia, hata uhusiano wake na mama. Ndio maana nawaambia ni vituko, sio? Akifikia hatua ya tatu alqadhib, kile kiungo cha mwanaume, ndio wakati anataja umri ambao sasa anataka afanye vitendo vya kijinsia, lakini anaogopa utamaduni na mila. Kwa hiyo anazuia lile tendo, lakini linakuwa na kasi zaidi akishabaleghe. Kwa hiyo tutaelezea wakati wake, ni mawazo yake, hayana ukweli, lakini ni mawazo ambayo kayazungumza Na akayatolea hoja na ushahidi kwamba hivyo ndivyo tabia za mwanadamu zinavyotengenezwa. Lau kama dunia ingemkubalia ikafata mawazo yake, wanadamu walikuwa hawapaswi kuzuia hisia za kijinsia, za kingono, kwa sababu wanasema kuzuia kunaleta maradhi mengi ya kisaikolojia. Kinachotakiwa ni kwamba ukipatwa na nguvu hizo, nenda kazitumie, hakikisha kwamba unafanya tendo la kuhakikisha nguvu zile zimepungua, yani hasira zako ziishe. Zikishaisha endelea na shughuli zako nyingine. Sasa kuna ukweli kiasi fulani bwana, Kuna watu akifikia mahala sasa ana hasira zile, haelewi chochote mpaka hasira ziishe. Kwa hiyo kiasi fulani husukuma tabia za mtu, lakini sio chimbuko la tabia zote za mwanadamu hata kidogo. Mahala panapotuhusu zaidi ni pale aliposema kwamba mwanadamu hazaliwi na maumbile ya asli ya kuijua haki na batil, khairi na shari, bali anayajua yote hayo kutoka katika jamii. Sisi tunasema hapana. Kuna mambo utakayojua kutokana na jamii na kuna mambo ambayo utayajua kimaumbile kiasli. Sheikh Muhammad Taqi Falsafi anasema hivi, mwanadamu yoyote yule kimaumbile kiasli anatambua kwamba kufanya khiana ni kitu kibaya. Mwanadamu yoyote yule kufanya khiana ni kitu kibaya. Unajua kufanya khiana ni nini? Ni neno pana sana, sio? Unaweza kufanya khiana za kisiasa, za kiuchumi, za kila nyanja ya maisha, sio? Ni kule kupewa amana. Amana inaweza ikawa ni fedha au kingine chochote, alafu wewe addul amanati ila ahliha, hukufikisha ile amana, sio? Umefanya khiana. Wanadamu wote wanakubaliana kwamba ni kitendo kibaya. Kwa hivyo ni maumbile ya mwanadamu. Shekhe anasema hivi, lakini mtu kumwoa mama yake linatokana na nini? Na mafunzo ya kijamii. Jamii imejengeka kwa namna hiyo, ni mafunzo sahihi ya kijamii kwamba hauwezi kumuoa mwanadamu, huwezi kumuoa mama yako. Anataka kusema nini? Kwamba kuna mafunzo ya kulelewa na kuna mafunzo yanayopatikana kupitia maumbile. Jamii namna ilivyojengeka kwamba mtu mzima ukikutana naye bwana utamsalimia. Sasa hawa watasema shikamoo, hawa watasema namna nyingine, hawa watabusu mkono, lakini hayo ni mafunzo ya kijamii. Hazaliwi mtoto akajifunza kubusu mkono wa mtu mzima kuonyesha amemheshimu, bali hujifunza kutokana na jamii. Kwa hivyo kuna malezi. Haya malezi yanasaidiwa zaidi na maumbile. Maumbile yanamsaidia mtu kupokea malezi mazuri. Kwa hivyo kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile mazuri ya kutambua vitu vizuri, lakini mazingira ya familia, abawahu, yanaweza kumtoa kumpeleka katika mafunzo mabaya, kama vile ya Kiyahudi, kama vile ya Kinasara, kama vile mafunzo ya Kimajusi. Kinachombadilisha nini? Kwa lugha ya sasa hivi tunasema ni mazingira. Mazingira ya kwanza yepi? Ni familia, ndio abawahu, Na ndio lugha ya kisasa, ndio mazingira alokulia, sio? Na ukitoka katika mazingira yale, Mtume ameyazungumza kwa wakati wake, Imamu ameyazungumza kwa wakati wake. Sasa hivi tuna mazingira ya sampuli nyingi, sio? Unatengenezewa mazingira kwenye screen unayaona kila siku, unayatizama kwenye simu unayaona, yale yanashawishi pia tabia. Mazingira mengine yepi? Mtoto anazaliwa, akikua tu kidogo, siku hizi anapelekwa hata miaka miwili anapelekwa kwenye nyumba maalum, zinaitwaje zile? Baby care. Unamdrop pale, hata kuzungumza hawezi. Unampeleka pale na pampers kabisa, ili abadilishwe pampers. Kwa hivyo yale ni mazingira. Unaona ile abawahu sasa imehamia wapi? Imekwenda wapi kule? Ni mazingira mengine hayo. Kule anakwenda kuchukua mambo, yanakwenda wapi? Kwenye akili isiyo, yani subconscious mind. Hatutayaona vizuri kwa wakati wake, lakini hiyo ndio maana ya fitra. Matarajio yangu ni kwamba tumeielewa fitra maana yake. Inapatikana kwenye an-nafsul mulhama, Inapatikana kwenye an-nafsu allawama, na ni nafsi kiungo ambacho Mwenyezi Mungu kakiumba kwa mwanadamu, na fitra ni kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu aweze kufikia kheri na kuitambua, na hili ili baadaye iwe ni rahisi sana yule mwanadamu kuweza kufata haki na kuepuka batil. Muda wetu umekwisha, mengine tutatizama kwenye maswali. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.